Kwingineko, mashirika ya serikali pamoja yasiyo ya serikali yametakiwa kuchangia pakubwa katika kuhakikisha walemavu wamepata vifaa wanavyohitaji katika maisha yao. Akizungumza wakati wa warsha ya kutoa magari ya watoto wanaoishi na ulemavu pamoja na hundi ya takribani shilingi 50,000 kwa kila kundi la walemavu, mwakilishi wa walemavu kaunti ya Mombasa Hudson Karume amewataka wananchi wasiwabague watu wanaoishi na ulemavu. Kwa upande wake, Robert Abwoga ambaye ni mwanachama wa bodi ya Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu amesema kuna mkataba wa maelewano wa kuleta vifaa vya walemavu baada ya kila miezi 2 kati ya taifa hili na lile la Australia. Waziri wa Vijana, Jinsia na Michezo Mohamed Abbas amesema kuna mpango wa kuweka ramani ya kutambua idadi ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hii ili kuhakikisha watu hao wanafaidika kutokana na vifaa vya walemavu vinavyokuwa vikisambazwa.
Asema unasumbua mara toa mara vaa. Usichoke.
Hii ni ya kuvaa.
Public service.
Sisi kwenye county assemblies tuweze kuidentify ama kutambua yale mapengo ambayo yako tuweze kuyaziba, lakini ni kwamba bado kweli matatizo yako. Tukiangalia upande wa ajiri, walemavu hatujaweza kupata nafasi zetu za ajira inavyohitajika.
Na tunashukuru sana National Council for Persons Living with Disabilities kwa kutusaidia na kutupatia uwezo wa kuweza kufanya mambo mingi. Tumeshirikiana sana na tunawashukuru sana kwa kuweza kutupatia hiyo facilities ya kuweza kuwasaidia. Na hivi sasa pia tunajaribu kwa kutoa checks worth 1 million kwa different disability groups ndani ya Mombasa County, na hizo wheelchairs ambazo zilitolewa pia zitakwenda kuwa donated kwa 5 schools, 1.2 million, ambapo hizo zinakwenda kwa disability groups. Na at the same time tunajaribu kuangalia zile wheelchairs zilizotolewa sasa, na kuna zingine za watu wakubwa ambapo zitakuja karibuni.